DS in the Morning. Good morning, karibu tena DS in the Morning. Tumerejea baada ya siku mbili tatu hatukuwepo kabisa kwenye DS in the Morning, lakini niseme pole sana kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao, pole sana kwa familia ya Ruge Mutahaba, lakini pia pole sana kwa familia ya Ephraim Kibonde, lakini pia pole sana kwa watu wote ambao wamepoteza watu wao wa karibu. Leo kupitia DS in the Morning niko na collection ya story kibao ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania. Mimi naitwa Vance Letuo. Cha kwanza kikubwa ni kwamba kwenye Sunday service ya wiki iliyopita Kanye West ameamua kutisha zaidi akiwa na kwaya yake maarufu sana ambao anafanya nao mashup, na this time around amefanya mashup kubwa sana. Ngoma inaitwa Jesus Walk na ni moja kati ya ngoma kubwa ambayo imefanya vizuri sana. So wataalamu wa mambo burudani wanadai kwamba Kanye West ameamua kutrend tena kiutu uzima kupitia kwaya pamoja na kufanya michongo mingine ya Mungu. Nikukumbushe interested story ya Kanye West, aliamua kufunga macho na kumwombea Justin Bieber wakati Justin Bieber ana undergo pressure, yani alikuwa na tatizo fulani la akili. So Bieber ambacho alikifanya, alimuita Kanye West kumtembelea hospitali na Kanye West alifanya maombi mafupi pamoja na meneja yake. So this means kwamba Kanye Weezy right now yuko upande wa Mungu kinoma noma, mbali na zile drama zake za mitandao, lakini know this kwamba Kanye West ni mtu wa Mungu, right? Hiyo ni update ya kwanza leo kupitia DS in the Morning.
Well, if this take away from my sins, which will probably take away from my ends. I hope it take away from my sins. Bring the day that I'm dreaming about. Next time I'm in the club, everybody screaming out. God, show me the way, 'cause the devil's trying to break me down. The only thing that I pray is that my feet don't fail me now.
Ni kwamba sasa hivi tunagusa miaka 22 tangu kifo cha B.I.G Notorious kutoweka duniani. Alipigwa risasi nyingi sana na alifariki dunia, lakini cha kushangaza ni kwamba mtoto wake wa kwanza ambaye anafahamika kama CJ Wallace, au sio, ameamua kumwenzi babake kwa miaka 22 ya kifo chake kwa mtindo wa tofauti kabisa. Charlie ameenda front na kufungua kampuni ya kutengeneza bangi. Umeona bana, eh? So amefungua kampuni ya kutengeneza bangi na ameonekana kwamba hana njia nyingine yoyote ya kumwenzi babake marehemu Notorious B.I.G, King of Rap, na kuamua kutengeneza kampuni ya bangi. So hichi kitu idea alitoa wapi na nini, na kwenye mtandao wake Instagram ameenda front sana na kusema kwamba kampuni hiyo itaitwa The King Biggie na itakuwa inatengeneza msuba wa kutosha, au sio? Sasa hichi ni kitu ambacho ukikiangalia kwa macho haraka haraka unaweza kushangaa kwamba vipi mtoto anamwenzi babake baada ya kutangulia mbele za haki kwa miaka 22. Hiyo ni updates nyingine kupitia DS in the Morning. Michongo mingi sana inatokea duniani upande wa burudani. By the way, nataka nikusanue kwamba kuna legends ambao hatunao tena duniani lakini wamefanya movement kubwa sana kwenye muziki duniani. So leo kupitia DS in the Morning nataka nikupe details kwamba kuna bibi ambayo watu wengi wanatamani kuona movement zake zikiwa zinaendelea japokuwa hatunaye duniani. Sasa good news ni kwamba kama ulikuwa unafuatilia sana malkia wa muziki wa soul na R&B duniani ambaye alikuwa anafahamika kama Aretha Franklin, hatunaye tena duniani, lakini sasa hivi kinachofuata ni filamu yake fupi ambayo itaelezea maisha yake ambayo imepewa kwa jina la Respect. Itaelezea maisha yake akiwa mdogo, maisha yake akiwa anaimba kwaya na babake, lakini pia umaarufu baada ya kuingia kwenye movement za soul pamoja na R&B. Sasa kampuni ya MGM inategemea kuachia filamu hiyo mwaka 2020. Itakuwa ni kubwa na kila mtu anategemea kuanza kuona trailer ikiwa ina hangout kupitia mitandao ya kijamii pamoja na teaser zikiwa ziko around mwaka huu 2019. So ambaye amepata shavu la kuigiza kama mwanamama huyo ni Jennifer Hudson, ambaye jarida kubwa sana kule nchini Marekani ambayo lafahamika kama Deadline limeeleza kwamba filamu hiyo itagusa maisha yake kuanzia mtoto mpaka anapofariki, au sio? Lakini nikusanue kwamba bibi alifariki dunia Agosti 2018 akiwa na umri wa miaka 76 na mara baada ya kupambana kwa muda mrefu sana na ugonjwa wa saratani ya kongosho. Huo ni moja kati ya mchongo ambao sasa hivi dunia imesimama na inataka kuona venye itaenda. Mwaka 2019 unaweza kuwa ni mwaka wa historia tena kwa R. Kelly. As I told you before ni kwamba kwenye DS in the Morning kuna siku nilikusanua nikakwambia mwaka 2019 kwa kuangalia faster unaweza kumkosi sana mtu mzima R. Kelly. So baada ile Surviving R. Kelly, kuna mkanda mwingine wa ngono ambao unamhusisha R. Kelly akifanya mapenzi na wasichana wenye umri mdogo chini ya miaka 18. Sasa mkanda huu ambao pia ni watatu umetajwa kuanikwa hivi karibuni. Mkanda huu umesimamiwa na mwanadada anaitwa Gloria Allred ambaye amekabidhiwa na jamaa ambaye hakupenda jina lake lifahamike. So jana Gloria alifanya mkutano na waandishi wa habari kuelezea jambo hilo zito sana kwa R. Kelly. Lakini R. Kelly sasa hivi yupo nje kwa dhamana baada ya kulipiwa pesa za malezi ya watoto wake Na mtu ambaye hakutaka kufahamika kabisa, inawezekana ni shabiki wa ndani kabisa wa R. Kelly. So alilipiwa kiasi cha dola milioni 200 kama matunzo ya watoto wake. So sasa hivi R. Kelly mwaka huu umekuwa ni wa challenge sana 2019, so be around. Mimi naitwa Evans Liatu, endelea kucheck na sisi kupitia Instagram account yetu Dozen Selection, lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection. Stay with us.
Assume that the girls were underage because they were not fully developed.
And was he the only man on the tape? Or who you suspect to be him?
He was the only man on the, meaning R. Kelly, was the only man seen on the tape.
Yes.
DS in the Morning.